Asante Mungu kwa yote aliyotutendea. Kwa naomba leo nia zetu wote tuzielekeze kwa Mungu kumshukuru kwa ajili ya tukio hili ambalo tunaliona mbele yetu. Tumeelewa? Ni shukrani. Asante Mungu, ndio neno la maana leo hilo. Asante Mungu. Namuomba Padri Joseph atusomee nia za misa.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Sura ya 8 aya ya 18 hadi ya 23. Ndugu, nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina uchungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Neno la Bwana.
Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine
Mathayo. Kwa ujumla wake, neno la Mungu siku ya leo linataka tutafakari nafasi yetu sisi kama waamini, sisi kama wana wa Mungu, nafasi yetu katika kumpenda Mungu na kumtumikia kwa njia ya maisha yetu. Tumepewa mfano ambao tumeusikia mfano ambao wengi wetu tuna uzoefu nao. Tumepewa mfano wa mbegu na shamba. Wengi wetu ni wajuzi wa mambo ya kilimo. Tunafahamu kwamba mtu anapopanda mbegu, tunategemea kwamba ile mbegu iote, ikue na baadaye ije izae matunda. Sasa hiyo mbegu tunayoipanda, manake shamba lile lazima kwanza unaanza kuliandaa shamba, unalisafisha, alafu unapanda mbegu. Ukishapanda mbegu, baadaye unaanza unaweka mbolea, unapalilia, unang'oa magugu na mambo mengine, alafu ili ile mbegu, ule mmea ambao umeota uweze kukua na kuzaa matunda mazuri. Sasa lazima tutambue kwamba mioyo yetu ndiyo shamba la Mungu. Mioyo yetu ndiyo shamba la Mungu. Na hiyo mbegu ambayo Mungu anaipanda ndani ya mioyo yetu ndiyo neno lake. Ndiyo neno lake. Kwa neno hilo ambalo Mungu analipanda ndani mwetu, inategemewa kwamba neno hilo liote, likue na lizae matunda. Na hayo tunayashuhudia pale ambapo maisha yetu yanafungamana na neno la Mungu. Maisha yetu yanaakisi imani yetu, kile ambacho tunakisadiki, kile ambacho tunakiamini. Kwa siku ya leo tumia nafasi hii kutafakari maisha yetu, tafakari mioyo yetu, mioyo yetu kama shamba la Mungu, na hilo neno la Mungu ambalo tunahubiriwa, neno la Mungu ambalo tunalisikia mara kwa mara, neno la Mungu ambalo tunalisoma kupitia maandiko matakatifu linazaa matunda kiasi gani katika maisha yetu. Neno hilo ambalo tunalisikia lazima litubadilishe, lazima tubadilike. Tusiwe wale wale. Tunapopata neno la Mungu tunajifunza kile ambacho tunajifunza, basi tukiweke katika matendo yetu ya kila siku. Kwa tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya neno lake ambalo ametupatia, kwa zawadi ya imani, kwa zawadi ya wazazi wa padre wetu ambao kwa njia ya imani yao, kwa njia ya maisha yao, na sisi sote ambao kwa namna moja ama nyingine tumemsaidia kufikia hapo. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo neno lake na imani yake ambayo imetuongoza hatimaye tumepata Padre Stanislaus. Wapendwa, padre wetu Padre Stani anatumwa sasa kwenda kulifanya neno la Mungu, kwenda kulihubiri neno la Mungu, kwenda kuwahudumia watu, kutoa masakramenti na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na huduma hiyo ya kipadre. Wajibu wetu mkubwa,
Pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa parokia yetu, na Mtakatifu Stanislaus na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele za Mungu.
Tunakuomba, e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Gregory Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,